Karibu ndugu mtazamaji wetu wa Mswati Media. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Basi mapema leo hii tunakuletea taarifa ambayo ilitikisa sana vichwa vya habari huko kunako jiji la Casablanca nchini Morocco, na hii ikithibitishwa na baada ya mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Young African Stephane Azizi Ki. Ni hii ilikuja mara baada ya kusajiliwa kunako klabu ya Wydad Casablanca yenye maskani yake huko katika jiji la Casablanca katika nchi ya Morocco. Stephane Aziz Ki mara baada ya kusajiliwa na Wydad, mashabiki wengi wa klabu hiyo na mashabiki wa soka na wafuatiliaji wa mpira wa nchi hiyo ya Morocco walikuwa wakimuuliza maswali ya kwamba labda ni mchezaji ambaye amesajiliwa akitokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Aziz Ki Stefan aliwaambia kwamba hapana, yeye ametokea klabu ya Yanga, lakini kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa na kuona kwamba klabu ya Simba ni klabu kubwa zaidi kuliko Young Africans, na hiyo imekuja kutokana na mafanikio aliyoyafanya Simba, aliyopata Simba back to back misimu mitatu nyuma. Simba alikuwa bora sana katika michuano ya CAF Confederation Cup, CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ambao aliweza kuwa na back to back ya robo finali 4 ya Klabu Bingwa Afrika na zile za CAF Confederation. Hiyo ilikuwa ni moja sababu ya kuipeleka timu ya Simba kimataifa zaidi na kujulikana zaidi kuliko klabu yoyote ile nchini Tanzania. Hivyo kutokana na hilo, ndugu watazamaji wetu, tukaona tukusogezee hizo habari ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, jinsi ambavyo inaonekana huko nje. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi za kimichezo. Ukitaka news zinazohusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi, usisahau kusubscribe page yetu na channel yetu ya Mswati Media, lakini bila kusahau taarifa za Young Africans na klabu zote za NBC Premier League. Baki na sisi, asante sana.